Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Amka na Baraka One TV tarehe 27 za mwezi wa 7 2026, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kaskazini, wazalendo watwanga M23 tarafani Masisi ndani ya kitongoji cha Katoi. Kivu ya Kusini, Kipupu Point Zero mikononi mwa wazalendo baada ya mapigano makali na magaidi wa M23, huku Maniema mshukiwa wa M23 akamatwa kwenye uwanja wa ndege. Kinshasa, vikosi vipya vya FARDC wamaliza mafunzo tayari kuingia kwenye uwanja wa mapigano. Huku unasikiliza matangazo haya Amka na Baraka One TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia unafuatilia matangazo yetu kupitia Mutula FM kutoka maeneo ya Shabunda. Usikose pia kushiriki na sisi kwenye Operation Saidia Muzalendo, na pia usikose kuendelea kufuatilia Mwangaza TV. Na bila kupepesa macho, tuanze moja kwa moja na taarifa hizi kutoka jimboni Kivu ya Kaskazini. Wazalendo wa watwanga M23 vibaya mno. Tarafani Masisi ndani ya kitongoji cha Katoi, Mouvement ya Pareco FF pamoja na Pareco Tukuru pia wakishirikiana na makundi mengine ya wazalendo maeneo ya Muharirwe, Keno, Kasheke, maeneo ya Mberwa, maeneo ya Katahondwa, Mukumbilile, Kasasa, Nkonkwe pamoja na Mushebere. Kwa kuamkia siku ya tarehe 26 mapigano yalikuwa ni makali mno kati ya vikosi vya wazalendo pamoja na magaidi wa M23. Magaidi wa M23 waliweza kuzivamia kambi za wazalendo ndani ya tarafa ya Masisi, kitongoji cha Katoi, maeneo ya Nyamaboko ya kwanza pamoja na Nyamaboko ya pili, kijiji cha Kawele pamoja na Kilili na kijiji cha Kasake vimeweza kushuhudia mapigano makali, silaha nzito nzito pamoja na nyepesi zilisikika kutoka kila kona, huku wazalendo wakitumia nafasi hiyo kuweza kuwakunguta vibaya mno magaidi wa M23 na kuweza kuwaondoa maeneo ambako walikuwa wanayashikilia. Tukianza kwa upande wa Masisi, tarafani Masisi ndani ya kitongoji cha Katoi, Nyamaboko ya kwanza pamoja na pili, Kawele pamoja na Kasake, Mouvement ya Pareco FF, Pareco Tukur, kiongozi Stanislas pamoja na Kigingi Kotala Didier, huku pia wakishirikiana na Kamanda Gave kutoka Mouvement ya Maroc na vile vile wakishirikiana na Komanda Obedi Ngabo kutoka Mouvement ya FDDH, pia Delta kutoka Mouvement Kamanda Mike kutoka Mouvement ya Delta, na pia wakisaidiana na Komanda Boika kutoka Mouvement ya APCLS inaongozwa na Janvier Karahiri, walifanikiwa kwa kiwango kikubwa kwa ushirikiano mkubwa na kuendeleza mapigano yaliyochukua masaa kadhaa na hivyo kufanikiwa kuweza kuwaondoa kabisa magaidi wa M23. Kwa sasa hali inaonekana kuendelea kutulia baada ya wazalendo kushirikiana kwa pamoja kutoka pande zote nne za Masisi na hivyo kuweza kufanya kazi ambayo inastahili pongezi. Kutoka kwenye uwanja wa vita kuna taarifa ifuatayo.
Sekta ya Katoi usultani wa Nyamaboko ya kwanza hata na Nyamaboko ya pili. Mapambano makali tangia jana yaliripotiwa sehemu ambao wanaita Muhayirwa, Mikeno, Kasheke, Mberwa, Katahandwa, Bukumbilire, Kasasa kuelekeza huko Nkokwe, Mushebere, na mapambano mengine kwa leo yaliendelesha hata kwa hivyo tukiwaambia kama wanamgambo wa M23 wanaendesha kushambulia ngome za wazalendo wote wa Mvuma ambazo zinajipanga hapa mbele kupitia hizi mistari za mapambano wana katika kona hizi ambazo ninawatajia hapa mbele. Mapambano mengine yalisikilikana kwenye sehemu ya Kawele hata na sehemu za kuelekea Kasake. Ni mapambano ambayo ilisikilikana leo siku ya Mungu tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2026 kama vile kawaida. Na mapambano mengine na mapambano yenyewe ilikuwa ikisababisha hao wazalendo ambao wanapatikana katika hizi eneo zote wakipambana na wanamgambo ambao walikuja kushambulia kona hizi zote, sio wengine ni wapiganaji wa M23. Kuna kuwa mvuma pa Koti Kuru ambaye inatongozewa naye Mtaemba Stani James, kuna kuwa mvuma pa FF ambaye inaongozewa naye Jemadari Kigingi Kotala de Dieu, na kuna kuwa engine mvuma ambao wanaita mvuma Gavi ambayo inaongozewa naye Maroke, kuna kuwa mvuma CRD ambayo inaongozewa naye Obedi Ngabo, kuna kuja mvuma FDDH ambayo inaongezea naye Mzee Delta, kuna kuwa mvuma FDP Bar RC ambaye inaongezewa naye Mzee Mika. Na hizi mvuma zote kabisa zilikuja kupewa sapoti naye mzee ambaye anajulikana kwa jina la Boika kutoka kwenye mvuma APCLX yake mzee Janvier Kalaidi. Mapambano yenyewe ni kuwa tangia asubuhi ndipo milipuko ya bombo hata na silaha nzito nzito zilianza kusikilikana katika milima hii ya Kawele hata na kuelekeza huko Kasake. Ni kuwa katika mapambano yenyewe wanamgambo wa M23 walikuja kuendelesha kushambulia vikosi hivi vya wazalendo ambao wanapatikana katika mfumba hizi ambao wanajipanga mbele kwenye mstari ya mapambano, lakini matokeo ni kuwa fasi yote ambao tunaita hopi wale ambapo wanapigia doria ndipo kote waliwatosha tayari kwa muda kama na huu. Kwa jioni ya leo wazalendo walishadhibiti hizi eneo ambao wanamgambo wa hii wanamgambo wa hiki kikosi cha M23 walikuwa wanapigia doria, waliwafukuza kwa sukuma nyuma, hata na wazalendo wakakuja kuikala hapo ambapo wanamgambo hawa walikuwa wanaendelesha kupigia doria. Ndio matokeo ambayo ilijitokeza leo, na baada ya kufanya uchunguzi na ujasusi kwa manyumba ambazo zililunguziwa na wanamgambo wa M23 ni kuwa tayari hapo sehemu za Muhairwa walilunguza nyumba za raia hata na kusababisha vifo vya raia kenda ambao waliwakamata kama vile watoto ambao walikuwa wanaenda kutafuta chakula na kuwarundika katika nyumba. Matokeo ni kuwa wanawake watatu hata na watoto na watoto walikamatwa na wanamgambo hawa wa M23.
Nyumba
Hii ilikuwa baada ya kupigwa vikali na kupoteza. Mara mingi tuliwaambia kama takribani 52 walipoteza maisha na wengine wakajeruhiwa vikali. Hii kisirani iliacha nao wanakamata watoto walikuwa wanaenda kuhemea na wanawake, wakasema eti ni wanawake wa wazalendo na kuwakamata na kuwarundika katika nyumba hizi za raia hapa sehemu za Muhairwa, na walichoma hizi nyumba wakisema kama ni nyumba za wazalendo, hususan wakisema kama nyumba moja kati yao ilikuwa nyumba ya Kigingi Kotala Dedie, yeye ambaye anaongoza hii mvuma ya Pareco FF. Hizi ndizo habari za jioni ya leo kupitia mapambano. Habari zingine za kisiasa ni kuwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, president wa nchi hii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anaendelea kutoa mwito wake kwa raia wa Kongo kusudi waangalie jinsi wanaweza mkubalia hata kumpatia nguvu kwa kubadilisha ile ambayo tuna katiba ya nchi, yani constitution, kuwa katiba ya nchi sio nzuri, yani ina vipingamizi vingi ambavyo vinapingamia Kongo na Wakongomani, hususan hapa kwenye mashariki ya kidemokrasia ya Kongo, na kuacha wanamgambo wanakuwa wengi kwa kuzuka, ila kuna ile vipengele ambavyo inaacha kabisa vita vitembee mzuri. Ni uwajibu wa Wakongomani wote kwa ujumla ambayo wanapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumuunga mkono Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa kubadilisha katiba hii ili tuangalie kama Kongo itapata usalama wa kudumu hapa mashariki mwa kidemokrasia ya Kongo, hata na kwengine jimbo zingine ambazo zinapatikana huko kusini mwa Kongo. Mimi kwa majina unite MT5 wala James Muyeye ndilo jina.
Mapambano sehemu za Katoi kabisa, tukiwaambia kama shamra shamra, hata shambulizi ya wapiganaji wa M23 inaendelesha kupigwa marufuku na Wazalendo ambao wanapatikana hapa mbele ya mstari ambao wanaundwa na mfuma hizi zote ambazo inatoka kutamka hapa.
Kwa sasa wazalendo bado wanaendelea kujiimarisha vizuri huko jimboni Kivu ya Kaskazini, na kila adui anapojaribu kuvamia ngome za wazalendo basi anakutanana na kipigo kitakatifu, na hivyo kufanya kuweza kupata hasara kubwa kila kukicha. Hii ambayo unasikiliza ni Amka na Baraka1 TV. Baada ya taarifa hizo kutoka huko jimboni Kivu ya Kaskazini ambako vikosi vya wazalendo vinaendeleza harakati nzuri ya kumchakaza adui ambaye ni M23, na mpaka sasa hivi maeneo ya Masisi, asilimia kubwa ya Masisi iko chini ya mikono ya wazalendo, na bado tu harakati zinaendelea kuelekea ndani ya kitongoji cha Rubaya ambako kuna ngome kubwa ya magaidi wa M23, na endapo Mungu atawatia nguvu wazalendo basi muda si mrefu Rubaya itakuwa ipo mikononi salama. Tuingie jimboni Kivu ya Kusini, Kipupu Point Zero mikononi mwa wazalendo, huku Manyema mtumiwa ambaye anasadikika kufanya kazi na M23 akikamatwa kwenye uwanja wa ndege. Tokea Ijumaa iliyopita magaidi wa M23 walitumia ndege isiyokuwa na rubani na kushambulia maeneo ya Kipupu mara kwa mara na kujaribu kuingia Kipupu, kukamata Kipupu na baadaye pia kuweza kukiona cha moto kutoka kwa wazalendo. Baada ya siku iliyopita ya tarehe 25 kuamkia tarehe 26, magaidi wa M23 walivamia kwa mara nyingine Kipupu na kuingia hadi ndani ya Kipupu na hivyo kujitangaza kuwa tayari wamekamata maeneo ya Kipupu. Baada ya muda mchache, vikosi vya wazalendo viliweza kujikusanya tena upya na kuanzisha mashambulizi mapya yaliyofanikiwa kuweza kuwaondoa magaidi wa M23 maeneo ya Kipupu. Kwa upande wa Point Zero hali bado imekuwa hiko ni tete kwa upande wa magaidi wa M23 vile vile, maana harakati za wazalendo ni kuendelea kudhibiti maeneo ya Point Zero licha ya uvamizi wa mara kwa mara pia kutoka kwa magaidi wa M23. Mpaka leo hii Kipupu iko chini ya mikono ya wazalendo, Point Zero pia iko chini ya mikono ya wazalendo, licha ya taarifa mnazozidi kuzipata mbalimbali kutoka mitandao ya kijamii zinakuwa hazina uhakika na wala hazina ukweli ndani yake. Harakati za kuendeleza kumpiga adui, kumwondoa maeneo ya Mikenge na Minembwe bado zinaendelea. Vikosi vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vinazidi kujiimarisha huku silaha nzito zikiwa zinaingia kila kukicha na wanajeshi wapya pia wakiwa wanapanda kila kukicha kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu ili kuweza kutongana na adui. Tukitoka jimboni Kivu ya Kusini tuingie mkoa jirani wa Manyema ambako ni karibu karibu tuna Kivu ya Kusini. Mtu anayeshutumiwa kuwa ni mshirika wa magaidi wa M23 ameweza kukamatwa kwenye uwanja wa ndege na ni baada ya kugundulika kuwa anawasiliana moja kwa moja na magaidi wa M23. Kitendo kinachowapa kiburi na jeuri magaidi wa M23 na kujinadi wako tayari kutumia Manyema na kufika mpaka Kalemie ni kwa sababu wako tayari na wasaliti ndani ya sekta mbalimbali kwenye ofisi za serikali. Uwanja wa ndege wa Manyema kumekamatwa mtu ambaye alikuwa ni mshirika wa magaidi wa M23 huku akiwa anatoa taarifa ya namna jeshi linavyoshughulika kupanda ndege kuja Kivu ya Kusini, misaada ya kijeshi na harakati za kijeshi zinavyoendelea kwenye uwanja huo wa ndege ndani ya mkoa wa Manyema. Mengi zaidi kutoka Manyema.
Tombe Kindu, qui collaborait étroitement avec la rébellion à partir de Goma. Il a été repéré à partir de son téléphone GPS à Kinshasa. Une délégation était descendue rien que pour le récupérer. C'est ça la personne.
Voilà. Il vient d'être embarqué aujourd'hui, bien cracané. À l'heure où moi je parle, il est à Kinshasa pour les poursuites judiciaires. Voilà. C'est lui-là, si on devrait, si Kindu allait tomber, c'est ce monsieur-là que je vous envoie dans notre groupe ici. Hein? On a mis son portable ici au vu de tout le monde en train de détailler tous ses entretiens avec la rébellion. Alors qu'il travaille ici à l'aéroport avec nous, il a tout vendu. Nous avions suivi nous tous quand on a mis le GPS là en train de détailler comment il est entretenu avec le M23. C'est un monsieur-là. Il travaillait ici à la DGM. Chaque jour, il est à l'aéroport. Il détaille tout mouvement des militaires. On l'a récupéré, il est parti à Kinshasa. Voilà pourquoi je vous envoie dans le groupe. Oh, c'est lui-là.
Baada ya taarifa hizo kutoka Manyema, tukwambie tu kwamba matangazo haya uko unasikiliza vizuri kupitia Mutula FM kutoka Shabunda, na vile vile unaendelea kusikiliza Baraka 1 TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ukiwa huko Australia, Canada, USA, Europe, Central pamoja na East Africa, na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Shiriki Zenga Tembele, King Sele, Izabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Asha, da Arena Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramaki Afrika Kusini, ya Haya Hussein kutoka Dar es Salaam, wakiwa bado wanasikiliza Baraka 1 TV. Baraka 1 TV unaipata kote duniani, na karibuni tena kwa matangazo yetu ya asubuhi, ndugu jamaa na marafiki. Baada ya taarifa hizo kutoka huko Manyema, tuingie moja kwa moja jijini Kinshasa ambako FARDC wapya wamaliza mafunzo tayari kuingia kwenye uwanja wa mapigano. Vikosi vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamemaliza mafunzo na hivyo kuwa tayari kuingia kwenye uwanja wa mapigano. Jean Paul Mbwebwa Kapo ameweza kufunga mafunzo ya vikosi vipya vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vijana ambao wako tayari kwa ajili ya ulinzi wa taifa lao. Gavana wa Kasai Oriental Jean Paul Mbwebwa Kapo aliweza hiyo siku ya tarehe 25 kuweza kushuhudia mafunzo yakimalizika kwa wanajeshi wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kituo cha mafunzo cha Kibomango ambacho kinapatikana huko maeneo ya Kasai. Mafunzo hayo ya vijana waliojitolea kwa ajili ya kupambana na taifa kwa takriban miezi 6 ya mafunzo mfululizo, wanajeshi hao wameweza kupewa vyeti vya ukumbusho na kukubaliwa kwao kumaliza mafunzo na hivyo kuwa tayari kwa ajili ya kutetea taifa. Na yote ni kutokana na malengo na mipango ya rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Gavana huyo pia ametoa shukrani kwa wanajeshi hao waliojitolea na kuweza kuonyesha uwezo mkubwa kwenye mafunzo na kutegemea kwamba watakuwa manufaa kwa ajili ya taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kamituga na Mwenga vipo chini ya mikono ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tofauti na vile ambavyo unavyosikia kwenye mitandao ya kijamii watu wakianza kujadili kwamba Kamituga imeangukia mikononi mwa magaidi wa M23 pamoja na Mwenga. Taarifa hizo ni za uongo. Ukweli ni kwamba bado FARDC na Wazalendo wanaendelea kudhibiti maeneo ya Kamituga. Ajali mbaya yatokea maeneo ya Lubudi. Ajali mbaya ya gari hiyo tarehe 25 mwezi wa 7 2026 tarafani Lubudi ndani ya mkoa wa Lualaba. Gari iliyokuwa ikitokea maeneo ya Mbuji-Mayi kuelekea Lubumbashi imeweza kupoteza mwelekeo na hivyo kusababisha maafa makubwa. Mpaka sasa watu wanaosadikika kupoteza maisha ni watu 13, huku watu 35 wakiwa ni majeraha na hivyo kuweza kupelekwa kwenye hospitali ya karibu kwa ajili ya matunzo zaidi.
Tukiingia ndani ya jiji ya Lubumbashi ni kwamba Lubumbashi, moto uliozuka kwenye jela ya Kasapa umeweza kutulizwa baada ya kuleta taharuki. Moto huo ambao ulitokeza siku ya Jumapili ya tarehe 26 za mwezi wa 7 2026, eneo la kitengo cha Kobokobo kiliweza kupata moto ikiwa ni block ya wagonjwa ndani ya jela hiyo ya Kasapa inayopatikana ndani ya Haut-Katanga ndi jijini Lubumbashi. Taarifa zinasema ya kwamba gereza hilo ambalo linaochukua watu 300 liliweza kuwaka moto, lakini baadaye moto huo ukaweza kuzimishwa na vikosi zimamoto vya ulinzi wa jela hiyo kutoka ndani ya mji wa Lubumbashi. Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV. Tukutanane majira ya saa 6, 9 pamoja na saa 12. Bye bye.